Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya Injili ya Dominika ya 31 ya mwaka A wa Kanisa. Injili yetu ya Dominika ya leo inatoka katika Injili kadiri ya mwinjili Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Katika Injili yetu ya leo, Yesu anakemea hasa tabia ya unafiki na kufanya mambo ili kutafuta sifa. Katika Injili leo Yesu anawazungumzia hasa waandishi na Mafarisayo, na anawaonya makutano na wanafunzi wake ya kuwa wafuate wanayofundishwa na waandishi na Mafarisayo, lakini wasifuate matendo yao. Kwa nini wasifuate matendo yao? Kwa sababu walifundisha, walichofundisha sicho walichoishi. Hakukuwa na ulinganifu kati ya kile wanachofundisha na kile ambacho wao wenyewe wanakiishi. Kwa lugha nyingine tungeweza kusema kwamba hawa waandishi na Mafarisayo walikuwa na maisha kama ya kinyonga ambaye anabadilika kulingana na mazingira. Katika Injili yetu ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anakemea dhambi kubwa tatu zinazofanywa na waandishi na Mafarisayo. Kwanza, dhambi ya kutotenda kile wanachofundisha. Lakini pili, wanafanya mambo kwa ajili ya kutafuta sifa mbele za watu, sio kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na tatu, wanatafsiri sheria kwa mtazamo finyu ambao unageuka kuwa mzigo kwa watu wengine. Hebu tuanze kuangalia hii dhambi ya kwanza. Walichofundisha sicho walichokiishi. Kimsingi, waandishi na Mafarisayo walifundisha mambo mengi na mazuri yaliyopatikana katika Torati ya Kiyahudi. Walifundisha juu ya upendo, walifundisha juu ya kujali yatima, wajane, maskini, lakini wao wenyewe katika mioyo yao walijaa chuki, walijaa visasi, walijaa hila, walijaa dhuluma, walijaa majivuno, walijaa kiburi. Na hivyo kimsingi walichofundisha sicho walichokiishi. Hiyo ni dhambi ambayo Bwana wetu Yesu Kristu anaieleza leo. Lakini dhambi yao ya pili ilikuwa ni kufanya mambo kwa ajili ya kutafuta sifa. Sifa kutoka kwa watu. Hawakufanya kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa kwa mfano, walivaa hirizi kwenye paji la uso na katika mkono wa kushoto. Tunapozungumzia hirizi, ndugu zangu, hatuzungumzii hirizi kama tunavyojua sisi katika mtazamo wetu katika jamii yetu ya Kitanzania. Lakini kwa Wayahudi hirizi zilikuwa ni visanduku vidogo vya ngozi ambavyo ndani yake waliandika mojawapo ya vifungu vinne kutoka kwenye Biblia kadiri ya vitabu vya Torati, Agano lao la Kale. Na moja ya vifungu vinne ambavyo waliandika na kuviweka kwenye kisanduku kidogo cha ngozi ilikuwa ni kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 9, ambayo ni maarufu sana kama Shema Israel, ambayo kwa Kiswahili inasomeka: sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kumbe baada ya kuandika maneno haya ya Shema, waliyaweka katika visanduku vidogo vya ngozi na kujifunga kwenye mkono wa kushoto na kupachika vilevile kwenye paji la uso, ishara ya kukumbuka kwamba wanapaswa kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu. Lakini kwa kweli wengi walivivaa hivyo visanduku, hivyo vihirizi, kwa lengo kwa kweli la kujionyesha mbele za watu kwamba wanaliishi neno la Mungu, wanalikumbuka neno la Mungu, lakini katika uhalisia hawakuliishi. Lakini pia waliweka matamvua kwenye pindo nne za mavazi yao ili kuwakumbusha juu ya amri za Mungu na wajibu wa kuzishika. Unaweza ukarejea kitabu cha Hesabu sura ya 15 aya 37 hadi ya 41, na Kumbukumbu la Torati sura ya 22 aya ya 12. Kimsingi, waandishi na Mafarisayo walivaa hirizi na nguo zenye matamvua kwa lengo la kujionyesha kwa watu kuwa wao ni wacha Mungu, ili hali matendo yao hayakuwa ya kumcha Mungu hata kidogo. Lakini pia tumesikia kwamba walitafuta sifa mbele za watu. Walipenda kukaa nafasi za mbele kwenye sherehe na katika masinagogi, na walipenda sana kusalimiwa hata wakiwa masokoni au njiani, na kuitwa majina yenye kuonesha kuheshimiwa kama vile Rabi, yaani maana yake mwalimu au bwana, kuitwa baba na mengineyo. Kwa kuwa waandishi na Mafarisayo walikuwa ni viongozi wa dini, walitumia dini kwa lengo la kutafuta heshima, sifa, vyeo na kujitukuza wenyewe badala ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Yesu anawakemea. Lakini dhambi ya tatu ambayo tumesikia Yesu akiwakemea waandishi na Mafarisayo ni kwamba wanatafsiri sheria kwa mtazamo finyu ambao unageuka kuwa mzigo kwa watu wengine. Tunatambua kwamba katika mlima Sinai Mwenyezi Mungu alimpatia Musa amri 10, lakini hao waandishi na Farisayo walizinyambua nyambua hizi amri 10, walizivunja vunja hizi amri 10, wakazalisha amri nyingine mpaka jumla yake ikafika amri 613. Na wakataka kila mtu azishike katika ukamilifu wake. Matokeo yake, badala ya amri kuonyesha upendo kwa Mungu, kuwasaidia watu kuwa karibu na Mungu, amri hizi ziligeuka kuwa mzigo, kwa sababu katika hali ya kawaida mtu asingeweza kuzishika katika ukamilifu amri zote 613. Ndio maana Yesu anasema wanawatwika wengine mzigo ambao wao wenyewe hata hawaubebi. Ndugu zangu, hawa Mafarisayo na waandishi ambao Yesu anawazungumzia, tusifikiri wako mbali. Tusifikiri ni wale wa nyakati za Kiyahudi, za nyakati za Yesu. Au waandishi na Mafarisayo ambao wanazungumziwa, ndugu zangu, ni mimi na wewe. Hata sisi leo tunatenda dhambi hizo ambazo walitenda waandishi na Mafarisayo. Sisi tumegeuka kuwa wanafiki kwa kuwa hatutendi kile tunachosema. Hakuna mrandano, hakuna ulinganifu, hakuna uwiano kati ya maneno yetu na matendo yetu. Tumekuwa kama popo, hajulikani kama ni ndege au kama ni mnyama. Unafiki, ndugu zangu, ni kuvaa huruka mbili kwa wakati mmoja. Mnafiki ni mtu ambaye akiwa mbele ya uso wako anakusifia, lakini akiwa nyuma ya mgongo wako anakuponda. Na watu wengi tumegeuka kuwa wanafiki, watu ambao tuna aina mbili za maisha, maisha ya maneno na maisha ya vitendo, ambao wala hayawiani wala hayaendani. Wengi wetu tunafanya, ndugu zangu, mambo mengi si kutoka moyoni na kwa nia njema, bali kwa ajili ya kutafuta sifa na utukufu mbele za watu. Tunafanya mambo mengi kwa kutafuta sifa na kujitukuza wenyewe. Kwa lugha nyepesi, ndugu zangu, kizazi chetu kimekuwa ni kizazi cha watu wa kutafuta makomeo, kutafuta ujiko, kutafuta sifa. Na tunaweza tukajiuliza tu hata sisi wenyewe, je, tunapotoa michango mikubwa na majitoleo binafsi makanisani, tunatoa kwa lengo la kumtukuza Mungu au kwa lengo la kusifiwa na watu na kutafuta mafaa binafsi? Je, matendo yetu ya kiibada yanatoka moyoni au tunafanya ili kujionyesha kuwa tu wacha Mungu? Mfano, leo hii tunaona watu wengi tunavaa rozari, visakramenti mbalimbali, rozari, medali, skaplari. Je, tunavaa kwa sababu tumetambua umuhimu wake au tunavaa ili kujionyesha kwa watu kwamba tu watakatifu sana? Kila mmoja anaweza akawa na jibu lake tofauti. Ni waumini wangapi kwa nje tunajionyesha kuwa tunasali na pengine tunasali Kila siku tunaonekana katika ibada zote, lakini ndani ya mioyo yetu tumejaa ushirikina, visasi, chuki, dhuluma na mengineyo kama hayo. Ndugu zangu, huo ni unafiki na kutafuta sifa tu za nje. Je, imani tunayoifundisha na kuikiri ndio tunayoishi? Tunajua kabisa kwamba wazazi wengi wanajitahidi kuwafundisha watoto wao vitu vingi: upendo, kujiheshimu na kuheshimiana, kuwa na kiasi, kujitawala na mengineyo. Lakini wao wenyewe wanayaishi? Wametoa mifano mzuri kwa watoto wao? Wanaheshimiana ndani ya familia? Mbona wanapigana kila kukicha? Mbona ni walevi wa kupindukia? Mbona ni makahaba na wahuni? Maana yake nini? Maana yake kile tunachokisema, tunachokifundisha hakiendani kabisa na kile tunachokiishi. Ndugu zangu, wengi wetu tunapenda kweli kuitwa majina yanayoashiria heshima fulani katika jamii: Mheshimiwa, mwalimu, bosi, tajiri, mkuu. Je, majina haya yanasadifu kile ambacho tunacho ndani ya mioyo yetu, kile ambacho tunakionyesha katika maisha yetu ya kawaida? Je, jina mheshimiwa ni kielelezo kuwa tunajiheshimu wenyewe mpaka kuitwa waheshimiwa? Je, tunapoitwa mwalimu ni kielelezo kuwa tunawafundisha wengine kwa matendo yetu? Je, tukiitwa tajiri ni kiashiria cha utajiri wa mali au utajiri wa fadhila za Kikristo? Je, tukiitwa mkuu, bosi ni kiashiria cha kutumikiwa au ni ukuu wa kuwatumikia watu? Ndugu zangu, kila mmoja anaweza akajitafakari yeye mwenyewe. Na mwisho, sheria tunazoweka zinawasaidia watu kuwa karibu na Mungu au zinageuka kuwa mzigo kwa watu? Sheria daima zinapaswa kuwapeleka watu kwa Mungu, kuwaonyesha watu upendo kwa Mungu na kwa binadamu. Ikiwa sheria hazitatimiza malengo haya makubwa mawili, zitageuka kuwa mzigo na kuwa mateso. Ni lazima tuongozwe katika utendaji wetu, katika sheria zetu, katika kanuni zetu, katika taratibu zetu. Tuweke sheria ambazo hazigeuki kuwa mzigo. Na mara nyingi hata sisi pengine tumekuwa ni vikwazo kwa watu, kwa sababu tumewawekea masharti mengi, sheria nyingi, na matokeo yake wameshindwa kuziishi na wameshindwa kupata ustawi wa kiroho na kimwili. Sheria tunazowekea watu wengine na tunazojiwekea sisi wenyewe zisigeuke kuwa mzigo, bali zitusaidie kuishi vyema ule upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Vinginevyo, ikiwa sheria zitageuka kuwa mzigo, hatutatofautiana na waandishi na Mafarisayo ambao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, lakini wenyewe wasitake kuigusa kwa kidole chao. Tumsifu Yesu Kristo.